Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kuandaa scones ila tutaweka cheese ndani. Kwenye bakuli lako la kukandia, weka unga, sukari, hamira, mayai, cream ya maziwa, kisha anza kukanda. Kanda kwa spidi ya wastani mpaka upate donge. Pia unaweza kutumia mkono na ukapata skonzi nzuri. Weka bata, changanya kwa spidi kubwa kwa muda wa dakika 7. Kama unatumia mashine, kanda mpaka donge lako lianze kutoka pembeni umo kwenye bakuli la mashine, liwe laini na alinati kwenye mikono. Weka kwenye chombo ulichokipaka mafuta, funika, acha uumuke kwa muda dakika 40. Dakika 40 zikipita, funua, toa hewa, kanda utoe hewa. Paka mafuta kiasi kwenye sehemu unayofanyia kazi, weka donge, likande tena mpaka donge lako lirudi kama lilivyokuwa mwanzo, yani dogo. Hapa tutaanza kukata donge letu kwa madonge madogo madogo. Kata yani size ya scones utakazopenda. Chukua donge moja, litengeneze hivyo na mkono au msukumio, weka cheese, funga, ushapata scones yako. Rudia hatua ya pili, weka cheese tena, funga vizuri, weka kwenye chombo unachotumia kuokea. Ukimaliza scones zako zote na umeweka kwenye chombo unachookea, funika kwa kitambaa au film paper hiyo au kitu chochote ambacho kinaweza, hata mfuniko. Acha kwa dakika 30 mpaka ziongezeke uzito, ziongezeke ukubwa kama hivyo. Dakika 30 zimepita, scones zimeumuka. Napaka kiini cha yai nimechanganya na cream ya maziwa. Nitahakikisha napaka scones zangu vizuri zote. Hii inafanya scones zako zinakuwa na rangi nzuri juu. Unaweza ukapaka maji au maziwa, wengine wanapaka mafuta. Ni wewe tu na unachopenda. Skonzi zetu ndo zinaonekana hivyo, yani kiini kinameremeta jamani. Nitaweka kwenye oven niliyokwisha iwasha nyuzi joto 160 kwa muda wa dakika 30. Pia kuna mwingine anaweza katumia nyuzi joto 180. Oven zinatofautiana moto. Haya, hapo nimezitoa, ona zinavong'aa. Hapo sijapaka kitu chochote juu. Nitazitoa kwenye chombo cha kuokea. Natoa hiyo karatasi baking sheet za moto, nageuza. Skonzi zetu zipo tayari kwa kuliwa. Hapo nakata kama una cheese ya njano inaonekana. Nakata nikuoneshe ndani ilivyo cheese hiyo. Watu wengine wanapenda kuweka nyama ya kuku. Asanteni kwa kuangalia video zangu, naomba ulike, ushare na usubscribe.